Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Katika mgogoro huo tunaambiwa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wavuvi wao wanasema kwamba eneo ambalo walikuwa wanavua ni eneo sahihi na wanaamini ya kwamba sio ndani ya hifadhi. Lakini askari wa TANAPA wanadai ya kwamba hilo eneo liko ndani ya hifadhi, kwa hiyo hawaruhusiwi kuvua katika hilo eneo. Na vurugu hizo jana zimesababisha baadhi ya watu ikiwemo wavuvi kujeruhiwa na risasi kabla ya polisi kufika. Na leo kina mama wamejitosa katika ziwa wakitumia mitumbwi kuwatafuta watu wawili ambao inasemekana walizamishwa na askari kwa vurugu ambazo zilizuka jana. Ijapokuwa sasa inabidi tuwaulize ndugu zetu wa TANAPA, ni kweli au ni uzushi huu ambao unaendelea? Kwanza ngoja kwanza tuwasikilize wakina mama ambao leo hii wamefika ziwani Manyara pale kwa ajili ya kuwatafuta hao watu wawili ambao inasemekana kwamba walizamishwa na askari wa TANAPA katika ziwa Manyara pale. Ijapokuwa hizi taarifa zina ukweli ndugu yangu, na TANAPA wenyewe wamekanusha. Lakini kikubwa ni kwamba wananchi wamefika pale na mitumbi wao kwa ajili ya kuwatafuta hawa watu wawili ambao inasemekana ya kwamba walizama kwenye hilo ziwa Manyara, na wakiwepo kina mama tu. Tumsikilize mmoja wao hapa, alafu tutaendelea.
Tuko hapa kuwatafuta wenzetu, wavuvi wenzetu wawili walioshambuliwa na maaskari ndani ya maji kuanzia jana asubuhi mpaka saizi tumetoka huko, hamna mwafaka wowote uliopatikana, wala hiyo miili bado haijapatikana. Wito wetu kwa serikali, tunaomba serikali ije tusaidie, kwa sababu hili jambo limekuwa ni la siku nyingi. Vijana wameshambuliwa kwa muda mrefu, mpaka leo mauaji yametokea. Hili swala ni la siku nyingi sana. Serikali tunaiomba ije na vyombo vya usalama kwa ajili ya kutusaidia kupata miili ya ndugu zetu walioko kwenye maji mpaka muda huu. Walioshambuliwa walikuwa ni wengi, lakini waliokolewa vijana kadhaa jana. Wameokolewa vijana kadhaa, lakini waliopotelea kwenye maji mpaka sasa hivi hatujawapata ni wawili, ni vijana wawili ndio hawajaonekana mpaka muda huu.
BT Busy Traffic.
Umeona bana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vijana wawili hao ambao tokea jana taarifa zilikuwa zinasema kwamba wamezama katika hilo ziwa Manyara, bado hawajapatikana. Ndo taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi, na baadhi ya watu ambao wanakaa pembezoni sasa katika mwambao wa ziwa Manyara pale wameungana kwa pamoja leo hii kwa ajili ya kuwatafuta hawa watu wawili. Kilichokuwa kinanifanya nifikirie ni kwamba ziko wapi zile yani wale watu wa maafa, zimamoto vipi? Kwa sababu sijaona kabisa, ni wananchi ambao wapo pale kwa ajili ya kuwatafuta hao watu wawili ambao inasemekana kwamba walizamishwa. Ijapokuwa TANAPA nao tupo nao pia kwenye busy traffic. Ni kweli ya kwamba watu walizamishwa? Kwa sababu inasemekana kwamba wavuvi walifika kwa ajili ya kuvua na TANAPA wakafika kwa ajili ya kuwaondoa wavuvi watatu ambao wao walikuwa wanavua katika eneo ambalo ni la hifadhi ambalo limekatazwa. Na katika kuwaondoa sasa askari wakaja wavuvi wengine ambao walianzisha vurugu na fujo. Zile fujo zilipoanza, askari wanasema kwamba walioacha. Baada ya kuwaacha sasa wale wakawa wanasema kwamba kuna watu ambao wamezamishwa. Sasa hizo ndo fununu ambazo zinaendelea kwamba kuna watu wamezamishwa. Mwisho wa siku wakaanza kufanya vurugu sasa, wakaenda katika ofisi ya kijiji wakavunja madirisha. Sio kuvunja madirisha tu, walifanya kufuru kabisa, kuchana bendera na kuondoka nayo. Bendera ni issue nyingine kabisa, unajua bendera ya Tanzania. Hili taifa ni taifa la Tanzania ndugu yangu. Unapochana bendera unamaanisha nini? Naweza nikasema ni hasira tu labda tunaweza tukasema, lakini tunajua sheria zipo na zitafuata mkondo wake.
BT Busy Traffic.